Tumetembelea tena mradi wetu wa kituo cha mabasi cha Mbezi Luis. Sasa hivi mradi wetu huu umefikia jumla 80%, na kuna maeneo mengine ambapo tunaona imekamilika 100% na mengine yako chini kidogo, lakini yote kwa kweli ni 80% kama ambavyo inaonekana. Kituo hiki ni kituo kikubwa sana na kituo cha kimataifa, mkiangalia hali ilivyo kuliko vituo vingine vyote. Na ukiangalia kitakuwa kina maduka yale ma shopping mall, kitakuwa kina sehemu ya parking ndogo za magari madogo, kitakuwa kuna sehemu ya parking ya overnight. Lakini unaangalia pale sehemu ya mabasi na abiria, abiria watakuwa wanateremka vizuri kabisa, wanaingia katika mabasi vizuri, vizuri kabisa. Kutakuwa kuna jengo la utawala ambao vile vile litatumika baadhi ya sehemu kuwekwa kama ni maduka ambapo yataingiza kipato. Sasa lengo la mradi huu kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma kwa wananchi. Tunafahamu kituo chetu kile cha Ubungo ni kidogo, kwa hiyo serikali ya awamu ya tano iliamua kujenga kituo hiki kuhakikisha kwamba wananchi hawapati usumbufu, wanakuwa na kituo kizuri chenye kutoa huduma nzuri. Na mnaangalia upande wa usafiri, mabarabara, barabara inayojengwa pale ya Morogoro Road. Kwa hiyo swala hili itakuwa ni kuunganisha tu kituo hiki, utakuwa na daraja zuri ambapo linaunganisha pamoja na kituo hiki. Lakini vile vile pamoja na kutoa huduma itaendelea kuiongezea serikali mapato ambayo yatarudi katika kuboresha huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tunasema mkurugenzi, nafahamu tumepita mara kadhaa hapa na niwaagiza mfanye kazi usiku na mchana, na nikupongeze wewe na timu yako. Unafanya kazi usiku mchana na usiku, na mara nyingi tumekuwa tukiwasiliana hata saa 9 usiku ukiwa uko site mkipiga picha na kunitumia. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, na hivi ndivyo ambao wote tumepewa majukumu, tumepewa madaraka, Mheshimiwa Rais ametuamini tumsaidie, tunapaswa kufanya kazi. Hakikisheni kazi hii inakamilika mapema. Nafahamu mnafanya jitihada kubwa, msirudi nyuma. Mnafanya kazi nzuri. Kwa mimi mnapofanya kazi nzuri lazima niwaambie kwamba kama mkuu, nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nafarijika sana na kazi mnaofanya, nafarijika sana na kujituma kwenu, nafarijika sana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, usimamizi ni mzuri. Kwa endeleeni, kwa hiyo sioni tabu kuwapongeza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.